Jana tuliongea maneno ya production na productivity katika kilimo, yaani ni aje wakulima wanaweza zalisha chakula ili wapate faida kubwa. Leo tumeongea maneno ya enablers, zile vitu mkulima anaweza tumia ili azalishe chakula yake kwa njia rahisi na apate faida kubwa, pesa ingie kwa mfuko. Tumeongea vile mkulima anaweza pata habari ama ujumbe kamili imsaidie kupanda vitu zake, kulea ng'ombe zake kupitia kwa mtandao. E-extension, tumeongea value addition, tumeongea data management na vitu kama hizo zile zinaweza saidia mkulima ndio azalishe chakula yake. Tumekuwa na siku mzima, siku mzuri tukiwa hapa na PS wetu wa industrialization, tukiwa na ma CECs wa hapa Bungoma na wa Nandi County na stakeholders wengi kutoka serikali na kutoka wanabiashara ambao wako hapa Kibabii wakifanya exhibitions tukiangalia masuala ya wakulima. Kwa hiyo tumekuwa na siku mzima na tutaendelea kama serikali tusaidia wakulima wetu ili wazalishe chakula mzuri. Wafugaji tuwasaidie pia wao wafanye value addition kwa maneno yao ya mifugo na masuala ya nyama na leather na maziwa. Na tukiendelea hivyo, tumekuwa na launch ya radio station ya wakulima. Tumefanya partnership ama uhusiano na KBC, Sauti ya Mkulima tumelaunch hapa leo. Pia tumelaunch marketplace, mahali kwa mtandao wakulima na wafanyabiashara wanaweza enda kuangalia ni nini inanunuliwa wapi na kwa bei gani, ili mkulima apate market direct. Na pia tumelaunch mtandao ingine ya kuhakikisha tunaweza ingia na kupata jambo ama habari ya vile tunaweza zalisha chakula, kusaidia wakulima wazalishe chakula kwa njia ya rahisi. So asanteni.